Ametoa ushauri huo huko Mazizini, wilaya Mjini, katika hafla ya kuwatunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya ndoa ambayo imeandaliwa na ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Amesema bado kumekuwa kukijitokeza migogoro ya ndoa, hali inayosababishwa na ukosefu wa elimu kwa wanandoa. Hivyo ameeleza kuwa iwapo elimu hiyo ya ndoa ikiendelea kutolewa na jamii ikiwa na mwamko wa kujifunza, ndoa nyingi zitadumu kwa muda mrefu.
Katika mazingira ya sintofahamu pamoja na mwanandoa mwenzio, kwa maana ya mke au mume, basi siku yako hiyo kwa huko unakoenda kufanya shughuli zako nyingine huwa imeharibika na unaweza ukafanya vibaya. Sasa ni muhimu sana tuziheshimu na kuzitunza hizi ndoa, lakini tutawezaje kufanya hivyo? Ni kufuata maelekezo kama yale ambayo tumepata kwenye mafunzo, ili kuweza kuzifanya kwanza zidumu ndoa zenyewe, lakini basi kuwe na furaha ndani ya ndoa zenyewe.
Kwa upande wake, katibu wa Mufti wa Zanzibar Khalid Ali Mfaume amesema wanatarajia kuanzia tarehe 5 ya mwezi Disemba watawafikia wananchi wa wilaya ya Kaskazini B Unguja katika kijiji cha Mahonda ili na wao waweze kufaidika na mafunzo hayo.
Tunataka mheshimiwa, tutanue wigo, kwa sababu kuna wenzetu wengine wako Nungwi, kuna wengine wako Mahonda, hawawezi kuja hapa. Tukasema tunategemea mafunzo haya kuyapeleka wilayani, na ili wale wenzetu kule kijijini nao wapate hiyo nafasi na fursa.
Akisoma risala ya wahitimu, Fatma Humud Abdallah amesema katika mafunzo hayo wameweza kujifunza mambo mengi ikiwemo jinsi ya kuchagua mchumba bora na elimu ya mirathi, na kuiomba serikali kuweka ulazima kwa wanaotaka kufunga ndoa kuwa na cheti cha ndoa ili kupunguza wimbi la talaka.
Tumefanikiwa kutambua namna ya kuchagua mchumba kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya dini ya Kiislamu. Pia tumefanikiwa kuzitambua haki za mume kwa mke. Changamoto ya tatu, ili kufikia lengo na kupunguza talaka za kiholela, iwepo lazima wanaofunga ndoa wawe na vyeti vya mafunzo ya ndoa kama ilivyokuwa na ulazima katika cheti cha ukimwi.
Mafunzo hayo ni ya 7 ambapo jumla ya wahitimu 135 waliopata elimu ya ndoa. Kati ya hao 108 wamefikia vigezo na kupatiwa vyeti. Ramla Ramadhan, ZCTV Habari.